Amani kwanza ndio inafata haki. Amani kwanza ndio inafata nini? Haki. Nyinyi mmeona tuko tumekuja hapa, kuna amani, tunazungumza, vijana wanasoma hapa kwa amani na furaha. Haya, na wengine wako hapa wamesilimu kwa furaha na amani. Hivi ingekuwa hakuna amani tungekaa hapa? Hiyo haki yenyewe unayotaka kuidai, hiyo haki utadai haki bila kuwa na amani? Eti jamani, asije mtu akawadanganya, asije mtu al-Islam, maana ya Uislamu ni dini ya amani, dini ya amani. Mengine yote yanafuata nyuma. Swala inataka amani, kulima inataka amani, biashara inataka amani. Kila amali ya mwanadamu, kila shughuli ya mtu hawezi kufanikiwa kama hakuna utulivu. Sawa jamani? Hivi utalima mabomu, risasi zinaunguruma, utalima? Huwezi. Kwa hiyo cha kwanza mseme amani kwanza, kabla ya nini? Kabla ya haki. Watu wamekuwa wanamtukana Mheshimiwa Rais, wanamsema vibaya Mheshimiwa Rais. Tumeingia katika malumbano magumu mpaka tumepata katika mambo ya aibu ambayo hayajawahi kutokea Tanzania: machafuko, kuchoma magari ya watu, kuiba mali za watu, kuua watu, kadhalika kadhalika, mambo ambayo zama za nyuma yalikuwa hayapo. Nini? Nyinyi Waislamu wazee wetu hamtaki kusikiliza maelekezo ya serikali na maelekezo ya viongozi wenu wa dini. Nataka niwaambie, kuifuata serikali maelekezo yake sio hiari, ni amri. Mungu mwenyewe amesema, mtiini Mungu na mtume wake na mtii mamlaka. Mtii nini? Mamlaka. Mamlaka ni serikali. Kwa hiyo baadhi ya mambo tumepata matatizo kwa sababu sisi hatuko tayari kusikiliza maelekezo ya serikali wala maelekezo ya viongozi wa dini. Hakuna serikali duniani itakayokubali pawe na kikundi cha watu kinahatarisha amani, alafu serikali sema bwana watu wangu tu hao. Ndio serikali ya mlenda. Kama mlenda sawa, huku inakwenda, huku inakwenda, lakini serikali ina msimamo. Imesimama kuhakikisha raia wanalala, wanaamka, wanaishi, wanafanya biashara zao, wanapata faida. Ndio serikali kazi yake ni hiyo. Sasa tusikubali kutumika. Sasa jamani, tusikubali kutumika. Mheshimiwa Mufti na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, yeye anasema hivi, amani kwanza kabla ya haki. Huwezi kudai haki kama hakuna amani. Na mtume wetu Muhammad, namalizia, anasema mwenye kumiliki chakula cha siku moja, yani mtu akaishi, baada ya kuishi kapata kasenti, kanua ugali wake, kanua unga, kanua mchele na nyama, akala akalala kwa amani, anafananishwa na mtume kama Mwenyezi Mungu amempa utukufu wa ulimwengu mzima. Amani wazee wangu, tusiichezee. Nadhani mmeona Ijumaa iliyopita ile, kabla hii ile iliyopita, nchi nzima hatukuswali Ijumaa. Maana tuliambiwa hivi tunawekwa lockdown, hakuna kutoka. Jamani, mlitoka mkutoka? Si msikie serikali, hamna kutoka, tukakaa. Ikawa vile wanafunguliwa kuku, wanafunguliwa kuku alafu wanarudishwa. Ilifikia hatua hiyo. Sasa tusiombee Mungu tena tufike huko jamani. Na waombeni sana, msikilize maelekezo ya serikali na viongozi wenu wa dini. Tutunze amani kwa mboni ya magego yetu. Tutunze amani kwa nguvu zetu zote. Tukimwona mtu analeta maneno yasiyofaa, huyo mtu sio wa kwetu. Tujue huyu mtu ana shida. Tunatoa ripoti kwa vyombo vya sheria, itamchukulia hatua.